Na mtazamaji wa GJ TV, GJ TV tuko hapa kukuhabarisha habari njema na habari za matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii. Na moto huu umelipuka katika duka la mtu mmoja alimaarufu kama Arusha. Angalia jinsi ambavyo duka hilo linavyoteketea, na kuna hatari mtazamaji, hebu angalia maduka mengine yanayofuatia, kuna hatari moto ukavukia na kuelekea huko. Mungu saidia maduka haya yasiungue. Ndugu jamaa, rafiki, jamani, tuendelee kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Mungu aendelee kuwa wa muhimu katika maisha yetu. Ndugu yetu Arusha amepatwa na hili, lakini bado pia inapaswa na sisi tuendelee kumtafuta Mungu ili kwamba na kwetu pia yaendelee kuwa Mungu aendelee kutulinda na kutusaidia na kutuepusha na mabaya kama haya. Jamani, tukiwa na mali, tukiwa na kila kitu, basi tuhakikishe tunakumbuka kwamba Mungu lazima awe kipaumbele katika maisha yetu. Ona jamani, ona, ona moto unavyowaka, ona moto unavyowaka. Jamani, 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 Mungu saidia, Mungu saidia. Jambo hili ni baya, jambo hili ni baya. Mungu saidia maduka haya mengine yasiwake moto. Mungu saidia, Mungu saidia, Mungu saidia, Baba saidia. Naam, unaona kama unavyoweza kuona na watu tayari wameshaanza kuwasili kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Basi unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wameendelea kusogea, na lakini pia ninaamini kabisa palipo na wingi wa watu basi kuna jambo linaweza likatokea. Tunaamini kwamba kuna wokovu unaweza ukatokea katika hili. Mungu asaidie. Mungu achilie hekima na maarifa ndani ya watu hawa na utusaidie kuokoa mali za ndugu zetu ili waendelee kubaki salama. Unaweza ukaona watu wanaendelea kusogea, watu wanaendelea kusogea, ndio watu wanaendelea kusogea, watu wanaendelea kusogea. Na Mungu amekuwa mwema kama unavyoweza kuona tayari kuna gari limekuja hapa kwa ajili ya kuweka uokozi. Kwa kweli moto umeendelea kuzimwa. Kwa kweli Mungu amekuwa ni mkubwa. Basi kama unavyoweza kuona tayari uokozi umeendelea, uokozi umeendelea. Hakika tunamshukuru Mungu kwa hili. Lakini pia kama unavyoweza kuona pia baada ya uokozi kuendelea, basi moto umezimika kama unavyoweza kuona. Lakini pia kulikuwepo na salamu za viongozi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na mkuu wa kituo cha polisi katika mji wa Mang'ola. Hebu tuwasikilize na wao.
Jua leo wananchi, kwa aliyefika hapa, wengine wamechungulia na masimu zenu, chungulieni vizuri. Halaiki iliyojitokeza hapa ndio imesababisha ndugu yetu mali zake kuwa salama na viongozi waliowahi kufika. Ule moto ungehatarisha kumaliza nyumba zote hizi, lakini wananchi wamejitahidi. Tumeomba magari, hata wale wa China wametunyima, lakini ndugu wetu wa kawaida ndio mara zote tunasema tusionane gere. Wakati mtu anatafuta uchumi tumpongeze, sio tumloge. Ndugu yetu Boa ametusaidia na Boza pale imetusaidia. Ndio maana uzalendo unaotakiwa. Kwa hiyo tunapotafuta, tunapopata mali tusilogane na tusionane vibaya, itatusaidia kwenye maeneo kama haya na maeneo mengine. Lakini watu kutoka mataifa wengine sura yao na uwepo wao wametunyima.
Nianze kuwapa pole wana Mang'ola. Poleni sana. Wakati tukio linaanza nilipata taarifa haraka nikawahi mahali hapa. Na wakati wa uokoaji kuna watu hawakuchukua tahadhari, Kuna watu hawakuchukua tahadhari wakawa wanaingia pale. Kabidi niwe mkali ili kuokoa maafa mengine kutokea. Kwa sababu wakati wa kuokoa mtu anakimbilia ndoo, unataka uokoe ndoo baadaye ya roho yako. Lakini wakati kuzima moto kunaendelea, mimi nimewahi kwanza kumuona mgonjwa ana hali gani, kwa maana ya Arusha mwenye eneo ambalo limepata janga hili. Nimekutana na Arusha, nimeongea na Arusha, alichoniambia ni kwamba biashara inatafutwa. Hebu naomba niambie huko watu wamekufa, watu wameungua. Nikasema hakuna aliyekufa. Nikamwambia hakuna aliyeungua, wana Mang'ola wapo pamoja na wewe huko, tayari wameshazima moto wote. Anawashukuru sana.
Basi mimi kama mwenyekiti wa kitongoji niwaombe wana kitongoji cha Mbuyu Center mliokuwa hapa, naomba tusaidiane kuhifadhi mali ya muhusika mahali tutakapoelekeza. Wana kitongoji cha Mbuyu Center, niwashukuru mara ya mwisho wote mliohusika kutusaidia katika kazi hii, tukio hili lililotokea. Wana Mbuyu Center, ninaomba asiondoke hata mmoja, awe mama, awe kijana, awe baba. Ila wengine tunatoa shukrani, siku nyingine mtusaidie kama mlivyosaidia leo.
Basi yote katika yote, na kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia GJ TV. Nilikwambia GJ TV tuko hapa kwa ajili yako. Mungu akubariki. Basi tuendelee pia kuomba mwaka huu ukawe mwaka wetu wa neema na wala si wa majanga kama hivi. Kila mmoja endelea kuomba katika maisha yako. Mungu akubariki.